Asante na karibu Swahili Coding. Jambo la kwanza, hakikisha una subscribe, kulike video na comment, pia kushare kwa wengine. Tutakwenda kujifunza kwa mara ya kwanza jinsi ya kutengeneza mifumo ya kompyuta kama unavyoona, jinsi ya kutengeneza mifumo ya kompyuta. Lakini katika utengenezaji wa mifumo ya kompyuta tutatumia tools mbalimbali. Kwa mfano sisi tutahitaji tool moja tu ambayo ni XAMPP au WAMP au MAMP au LAMP. Hii ni application, ni server kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira ya sisi kuweza kufanya kazi yetu na kufanya kwa ufanisi mzuri. Lakini pia programming languages tutakuwa tunatumia PHP, na kwenye upande wa interface kwa maana ya front end pale tutatumia Bootstrap. Lakini database kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zetu ni MySQL. Asante, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Swahili Coding, like video, share na comment. Asante sana.